Mjomba.
25 gawanya kwa tano.
Ah. 25 gawanya kwa tano.
Eh, unapata jibu ngapi?
Tano, si tano hiyo hiyo sasa hapa.
Ehe, umetumia njia gani?
Leo nimepitia Magomeni kidogo, kuna matope kule mafuriko.
Eh.
Hii ni akili za mama yako na akili za mimi babako. Ungependa uje kulizia akili za nani? Eh. Mama wewe, wewe ndio sasa nataka nifungue nikofe. Upo nani kwani? Peke yangu. Ayo sio. Sure. Kwa hiyo sio nakuja kujibu hapa sio. Ningekuwa mtoto mama. Sure bwana bwana hivi wewe. Nalipia akili zako. Hata mama kwa ndo najibu wange mama. Nalipia akili zote. Nitandaliza basi ungemoja. Asalamu alaykum. Alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jana wakati tunakula daku. Allahu akbar. Tumsaliti mtume. Cha kushangaza nimerudi leo chakula hakipo. Astaghfirullah. Vipi ulikimwaga? Kwa chakula, wewe ndio unaniambia kumwaga chakula dhambi. Kwa hiyo leo hujafunga. Eti? Leo hujafunga. Kumwaga chakula wewe, si uliniambia dhambi. Kwa hiyo umekula. Hmm? Umekula? Kwani wewe unakwambia kumwaga chakula dhambi nani? Maandiko yanasema hivyo. Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko yanasema hivyo. Nani alikuwa kama sio malaika wamekuja kutuokoa, tungetoa tungepata dhambi. Unacheza na malaika nini mjomba? Mstane. BWAKILA. Sune. Naam. Ramadhani inakuja. Ramadhani itakuwa kwa mama. Hata ukiwa Morogoro ndio huwezi kufunga au kuswali. Kwa Ramadhani hadi Morogoro watu wanafunga. Sasa je? Eh, asili naenda kwa shangazi Zanzibar. Sasa nakwambia Zanzibar hawafungi nani? Mpaka ni Ramadhani hamna kwani? Kwa nini hutaki kufunga? Nisifunge. Eh, sasa tu sasa hivyo hivyo.
Mjomba.
Eh, niambie.
Chemsha bongo, chemsha bongo.
Ilete.
Samaki gani chini mtu juu binadamu?
Nguva.
Ngova, ushafeli.
Kwa nini?
Jama, samaki gani chini mtu afu juu binadamu?
Ah, kumbe chini mtu afu juu binadamu. Hakuna samaki huyo sasa. Afu swali lako hujauliza vizuri.
Sijauliza vizuri. Mda huo mitihani anayo mwalimu.